Magavana wanne waliong'olewa mamlakani kwa njia ya aidha kubanduliwa au kuanguka uchaguzi wamedaiwa kuiba mali ya umma yenye thamani ya bilioni 11.5 na kesi zao zinaendelea mahakamani. Haya yamebainishwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC katika kikao na Kamati ya Haki na Sheria ya Seneti JLAC. Wanne hao ni waliokuwa magavana wa Nairobi Evans Kidero aliyeshindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 na Mike Sonko aliyebanduliwa na Seneti mwaka uliopita kwa madai ya kuhusika na ufisadi. Watatu ni aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu aliyefurushwa na Seneti kwa madai ya ufisadi. Wanne ni gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenolkulal. Wanne hao wanadaiwa kuzoa mali na pesa hizo wakati wakiwa mamlakani, na tume ya EACC inataka mahakama kurejesha mali hiyo kwa umma. Ripoti ya EACC pia inabaini kuwa maafisa wa serikali wapatao 560 wana akaunti za benki katika nchi za nje na baadhi wanachunguzwa iwapo wameficha pesa za umma katika nchi za nje. Baadhi ya maseneta wamehoji kuwa baadhi ya wezi wa mali ya umma wanalindwa na watu wakuu serikalini dhidi ya kuhukumiwa. EACC imejivunia kuwa kati ya mwaka 2018 na sasa imerejesha mali ya umma yenye thamani ya bilioni 25 kutoka kwa wezi na kuzuia wizi wa bilioni 30.4. Tume hiyo aidha inachunguza mali iliyotwaliwa na watu kwa njia isiyo halali yenye thamani ya bilioni 25. Ripoti hiyo imebaini pia kuwa visa vya wizi wa mali ya umma vilizidi mno kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019. EACC ikiongozwa na Askofu Mkuu mstaafu Eliud Wabukala imeapa kuendeleza vita dhidi ya ufisadi nchini. Giverson Maina, K24, Nairobi.